Maji!
Hakika Daktari Samia, Mungu amempa nafasi ya kuona beyond macho ya mwilini. Mradi huu unadhihirisha kwamba Daktari Samia anaona hata kule ambako hakuwahi kufika. Ameona machozi ya kina mama wanaotegemea punda kubeba maji kwa masafa marefu. Ameona maumivu ya kina mama wanaotumia muda mwingi kutembea kuyatafuta maji katika umbali mrefu. Miradi hii inadhihirisha ya mapenzi mema mazuri makubwa alionayo kwa wananchi anaoongoza. Ni jambo rahisi tu kumaliza na kuweka maji kwa watu wa mjini ambao tena wao wana uwezo wa kuongea na vyombo vya habari, wanaweza wakapiga kelele wakafunga na barabara, lakini wananchi wa vijijini ni watiifu, ni waaminifu na ni wavumilivu kwa kiasi ambacho kitendo cha yeye kuona umuhimu wa kuleta mradi huu wa visima vijijini ni hakika ni mapenzi mema alionayo na uaminifu wake katika utumishi ambao Mungu amempa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mkoa wetu tutakuwa na mradi huu kwenye vijiji na vitachimbwa visima 30. Na hapa tumeshuhudia kisima kimoja kina urefu wa mita 120 karibia na 6. Ni mradi muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya nchi yetu, lakini pia katika kuonyesha utumishi mwema alionao kwa watu wanaoongoza. La pili ambalo nimejifunza, kazi hii kubwa inayofanywa na Daktari Samia ya kuleta maji kwenye vijiji vyetu ni namna halisi ya utendaji kazi ambao aliahidi na uliahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni matumaini yangu ya kwamba miradi hii itaongeza mapenzi yenu kwa serikali ya CCM. Ni matumaini yangu miradi hii itaongeza mapenzi yenu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni matumaini yangu miradi hii itaondolea maumivu makubwa mliokuwa nayo ya kuwafanya punda wawe wabebaji wa maji na hatimaye watafanya shughuli zingine za kubeba mizigo kwa ajili ya kwenda kuuza, kuongeza kipato chetu.
Zilipokuja zile fedha za Uviko 19, Rais Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye hakutaka fedha hizi zitumike kwenye coordination, kugawana, kuwapa wauguzi wa afya ama kununua vifaa na procurement ambazo zingeweza kufanya matumizi ya fedha hizi yasilete tija. Yeye aliamua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa Wizara ya Maji kununua mitambo ya uchimbaji maji na visima nchi nzima. Aliamua pia kununua mitambo ya ujenzi wa mabwawa nchi nzima. Na haya ni matunda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya mtambo huu wa Arusha.
Kwa jina naitwa Marcelina Filipo, ni mkazi wa kijiji cha Tukusi. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kututua ndoo ya maji kichwani. Tulikuwa tunateseka sana. Sisi wakina mama tulikuwa tunateseka sana kwa ajili ya kufuata maji korongoni na punda. Na sisi tumekuwa ni watu wazima sasa hivi. Unaenda korongoni saa zingine punda anakukimbiza unaanguka kwa utelezi. Lakini tunamshukuru mama ametukumbuka.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuona tumeteseka muda mrefu sana kwa kukosa maji, lakini leo hii tumefurahi, tumepata maji. Muda mrefu tumeteseka sana na punda, angalau tukienda kwenye maji unaweza ukakuta msururu mkubwa, lakini leo tumepata maji. Tunamshukuru Mungu akulinde na Mungu akusaidie.